Imesema watu wote muende kupeleka habari njema. Nisikilize, nitahubiri habari za habari njema.
Yesu.
Yesu analeta habari njema.
Ndio.
Watu wengine wanajiuliza, wanasema ukute utu tumekosa kazi, utukute utu sio tusomi. Wapo walimu wa sekondari hapa, wapo vijana wanaohubiri habari njema na ni wasomi wa kutosha.
Yesu. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Tuna mwinjilisti wetu wa taifa anasoma miaka 5 Dodoma, anatwanga injili kwa Kiingereza.
Yes. Ndio. Yesu. Amen.
Ulokole sio shamba.
Ndio.
Ulokole ni kupata nguvu na hekima na maarifa.
Yesu.
Ulokole umetupa akili ya kutulia kwenye ndoa yetu. Ulokole umetupa hekima ya kwamba vijana watulie makanisani wasiwe vibaka.
Ndio.
Mtaa wa Mbiza unaweza kutulia vijana wakiokoka. Mtaa wa Mbiza unaweza kutulia mabinti wakiokoka.
Yesu.
Maana mabinti kama hatujaokoka tunasema nyuri nyuri kutuibia waume zetu. Tumeleta habari njema za Yesu. Haleluya! Haleluya! Watu wengine wanasema hawa watu pengine hawana akili. Ninasikia hekima moja, wachungaji wangu Yoshua pamoja na mchungaji Sadiki Kabuje wakae pale, muangaliage vizuri kama hawana akili.
Yesu. Viti.
Wakae pale wakati nahubiri mtoto wao habari za Yesu. Nitahubiri Mithali 10 mstari wa 27, alafu nitahubiri Isaya 4 mstari wa kwanza.
Ndio.
Msomaji wangu soma wakati baba zangu wanahama.
Amen. Kitabu cha Mithali sura yake ya 10 na mstari ule wa 27.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa.
Ndiyo. Asante. Isaya 4:1.
Isaya 4:1.
Ndiyo.
Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mmoja mume wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma kitabu cha Mithali ambacho waliosoma historia wanasema ni kitabu cha maonyo.
Ndio. Ndio.
Tumekuja tena kusoma Isaya, ni kitabu cha nabii mkubwa ambaye alitabiri habari zinazokuja nyakati hizi.
Ndio. Ndio.
Leo ubarikiwe nabii uliko.
Yes.
Ulitabiri habari ambazo zimetimia wakati huu.
Ndio.
Inasema siku za mwisho kutatokea wanawake wanne, watamshika mume mmoja, watasema tuitwe tu wake zako, tuitwe tu mke wa fulani, utuondolee aibu yetu.
Ndio. Yes. Ndio.
Jamani, kumbe ukenja mbaya.
Ndio.
Hey, sikia, waliona aibu kwa sababu kibibilia wanaposema mwanamke wanasema habari za Yesu, habari za kanisa la sasa. Kanisa la sasa sisi ni mamwali wa Bwana, tunamsubiri bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo. Sisi ni mabibi harusi, lakini aibu inatokea pale ambapo hutaki Yesu aje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunazisema habari hizi za Yesu kwamba mwana wa Mungu ndio mume wetu anayetuondolea aibu.
Ndio. Yesu.
Ukiokoka aibu itaondoka.
Ndio.
Ukiokoka aibu itaondoka.
Yesu.
Tuna aibu mbalimbali kwenye mtaa wetu.
Ndio.
Kuna aibu ya waizi wa wanaume.
Ndio.
Kuna habari za uchawi ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Wenzio tunakunywa maji, wewe unakunywa damu za watu. Hiyo ni aibu. Haleluya. Tunarudi tena kwenye kitabu cha maonyo Isaya, ambayo ni Mithali.
Ndio.
Tumetoka kwenye Isaya tunaenda kwenye Mithali.
Ndio. Ndio.
Inasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo ninapokumbuka vijana tuliowachoma kwa moto kwa sababu ya dhambi.
Ndio.
Vijana vibaka tumewachoma kwa moto kwa sababu ya dhambi. Dhambi inapunguza miaka yako. Upo kijana hapa, miaka inaweza kupungua kwa sababu we kila siku unatoka na wanawake wa watu. Siku moja watakufumania ndugu yangu, utafia kwa mipanga. Hey! Watu wa meza, sikiliza.
Tutaweka sadaka kwamba tunatoa sadaka hapa.
Ndio.
Tumeleta habari njema za Yesu. Sikiliza, kuna mtu mwingine nasikia hiki kitu, kuna mtu mwingine anasema si niende kwa yule binti nikamwambia usisogee pale utaokoka, na leo ataokoka, atakuacha wewe kijana wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anasema si akasogea yule mama fulani yule, maana yule ni hawala wangu. Hawala kwa Yesu, tunaachana na hawala. Haleluya.
Amen.
Watu wa Miza mupo? Kwa Yesu kuzuri, ndugu yangu. Kwa Yesu kumebadilisha maisha yetu.
Amen.
Upo baba mahali hapa, ndoa yako haina amani.
Amen.
Mruhusu mke wake aje kanisani.
Amen.
Wachungaji wetu wa kina Yesu wanatufundisha tutunze ndoa zetu, ndugu yangu.
Amen.
Ndio maana ukiwaona watu hapo wanaimba na wake zao, sio kwamba walikuwa walewi, walikuwa wanalewa kama wewe.
Ndio. Ndio.
Yesu anabadilisha historia ya maisha ya wanadamu.
Amen.
Amen.
Usione wamama tumeshika maiki hapa, ukute pengine nilikuwa na koroga vyombo, lakini Yesu amenibadilisha.
Ndio. Ehe.
Amen.
Nakoroga uimbaji kwa Yesu, nacheza kama sio mnene, kwa sababu ninampenda aliyeniokoa, aliyenitoa kwenye utumwa wa umalaya, aliyenitoa kwenye utumwa wa ulevi, aliyenitoa kwenye utumwa wa uzinzi.
Yeah. Amen. Ndio. Yesu. Amen.
Yesu, ninakupenda.
Amen.
Ndio maana nimeleta habari njema kwa mji huu, mji wa Miza.
Ndio.
Sikia neno la Bwana.
Ndio.
Upo baba hapo unaosonga hata watoto wako wasiokoke. Wewe ndugu yangu, kuokoka kuna faida.
Yes.
Hata kama hujaiona mbingu, kabla ya kwenda mbinguni kuna faida hapa duniani.
Ndio.
Faida ya kwanza, mimi nikitoka kanisani ninarudi kwenye ofisi yangu, baada ya hapa ni kurudi nyumbani. Lakini mtu ambaye hajaokoka anampigia mume wake anasema, halo, nipo hapa tu karibu chini hapa baba. Kumbe yuko kule Mbalizi anadanga. Wasiokoka ni waongo, ukatae usikatae.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baba wa uongo ni shetani, mwanzilishi wa uongo ni shetani, mwanzilishi wa ukweli ni Yesu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Hata kama mume wangu hajaokoka sasa, ninaamini ataokoka mbele.
Ndio.
Ninapokuwa kwenye injili nasema niko kwenye injili.
Yes.
Amen.
Hey, miaka ya wasio haki inaweza kupunguzwa kwa sababu ya uvuta bangi wako.
Amen. Amen. Yes.
Mapafu yanaharibika ndugu yangu kwa sababu ya malaya wako.
Amen. Amen.
Mambo mengi tutayakuta njiani kwa sababu ya dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Amen.
Njoo kwa Yesu mama yangu, njoo kwa Yesu kaka yangu, njoo kwa Yesu mke mwenzangu, njoo kwa Yesu dada mwenzangu, njoo kwa Yesu wana wa pipa.
Amen.
Wasafa, njoo kwa Yesu.
Amen.
Ndio maana mahali hapa tupo Wasafwa. Mimi ni Mnyakyusa, baba yangu Sadiki ni Mundali, baba yangu Yoshua ni Mundali, lakini tuna mzee wetu wa kanisa ni Mkinga.
Yes. Yes. Yes.
Mungu wetu anaokoa kila kabila. Kuna mzee wa kanisa mwingine ni Muhehe, kuna mzee wa kanisa mwingine ni Msafwa.
Ndio.
Watu wanasema kabila zingine ni wagumu kuokoka, lakini Yesu kamanda wa kamanda anaokoa kila kabila.
Amen.
Maana kuna kabila ambalo liko safi bila Yesu. Wanyakyusa wana tabia zao, Wandali wana tabia zao, Wasafwa mna tabia zenu. Kabla Yesu anayebadilisha tabia, huwezi kufanya mambo mema. Yupo mbadilisha tabia, anayeondoa hata ukabila. Watu siku zote wanasema Wasafwa ni wabinafsi, lakini Yesu ameleta nuru. Mmetukaribisha hata Wanyakyusa, mmemkaribisha baba yetu Yoshua ni Mundali. Wanawapipa, piga Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watu wa Miza mupo?
Tupo.
Baba zangu mupo?
Tupo.
Mama zangu mupo?
Tupo.
Watu wengine wanasema mimi niokoke bwana, mimi niokoke, niache kuchiti. Wewe ndugu yangu, walikuweko zilipendwa.
Hey.
Eti anasema mimi baba fulani yule, mara nyingine ni dereva anashinda huko, kwa hiyo nibaki peke yako. Haya, sasa nikwambie siku moja habari njema za Yesu zinafurahisha.
Ndio. Ehe.
Hey!
Hey.
Ndio maana Biblia inasema uzuri ni ubatili.
Watu wengine wanasema, mwanamke kama yule nikaruke, ningekuwa kama dada yule, ningekuwa natembea nafanya hivi, yaani watu wanione. Sisi tunaruka ruka kwa Yesu.
Amen.
Kwa nini tunafanya hivyo? Yesu amebadilisha maisha yetu.
Amen.
Yesu anabadilisha maisha ya watu.
Ndio.
Mtu mwingine anasema nikienda kwa walokole wanasema taja zote. Yesu anajua dhambi zako. Hatuwezi kusema taja zote, ila tunakuongoza sala ya toba. Tunasema Baba yetu, Bwana mpokea huyu mtu, kwa sababu Yesu anapokea.
Yes.
Anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo dhambi zako hatuna haja kusema mama fulani nilitoka naye, nilichiti siku fulani, sijui Kiswahili cha sasa mnasema sijui nilifanyeje fanyeje. Hatuna habari hiyo. Yesu ana habari ya kukuokoa, kukubadilisha maisha yako tu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukarudia hata nyumbani, nimesema Mithali 10:27.
Ndio.
Inasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe sema mwenyewe, juzi mmezika yule kijana, hakustahili kufa. Mmezika baba yule, hakustahili kufa, ila dhambi. Na sasa hivi mvua zinanyesha, watu wengine wakilewa wanaenda na mvua. Si ni dhambi hiyo ndugu yangu?
Amen.
Alafu leo anasema ila walokole na wenyewe wamekosa kazi za kufanya bwana. Tumekosa sisi kazi ya kufanya. Yesu ametutuma kwa upendo. Haleluya.
Amen.
Ni upendo ulioko ndani yetu.
Ndio.
Amen.
Tungetulia na sisi tuna mabebi zetu watumishi wa Bwana.
Amina.
Kusema bebi aliye mume wangu ni sawa tu.
Ni sawa.
Baby sweet my heart. Huyo ni sawa.
Ndio. Ni sawa.
Lakini mume wa mwenzi unasema baby. Ndio tunasema baby show wewe.
Baby show.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio maana siku moja baba yangu alinifundisha akasema, wanawake ambao hawamjui Mungu wajinga. Eti unapalilia kwa mwenzi unasema nikipita kwa fulani ndo anipendeze. Sisi tuliokoka tunamuuliza baba fulani, nivae nguo ipi? Hii hapa.
Yes.
Maana ndo anataka aniambie kwanza umependeza yule.
Amen. Amina.
Si habari watu wengine, namvalia mume wangu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ndio maana shetani amekunyima akili, mavazi ya kuvaa chumbani na tuvalia barabarani. Njoo kwa Yesu akupe maarifa mama.
Amen. Yes.
Mume wako anakuambia mimi nguo hiyo mama fulani sipendi. Wapo wanaoipenda baba.
Hey.
Wewe. Mume wako akisema kanguo yako sikapendi, fua karushe kule.
Amina.
Unaipenda ipi baba? Kwa sababu tumeokoka, Yesu ametupa maarifa.
Amina.
Hey!
Hey.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ndugu yako usiseme na mtu mwingine, sikiliza neno la Bwana.
Amina.
Mahali hapa Bwana ni Bwana na neno sio mimi.
Yes.
Mtikize jirani yako, mwambie sikiliza neno la Bwana.
Sikilize neno la Bwana.
Bwana.
Najisikia kitu fulani.
Amen.
Njoo kwa Yesu wa mama, tumtumikie Mungu.
Amina.
Amen.
Kiburi hicho unachofanya kwa mume wako kwa sababu huna Yesu.
Amen.
Yesu anakunja kiburi. Hata kama kaume kako kafupi kama ka kwangu, anasema shuka. Ndio amenipa Mungu. Ndio maana shetani amekujaza matamaa, unatamani mume wa mwenzio kuliko wa kwako. Unamwambia umependeza mume wa mwenzio kuliko wa kwako. Haistahili mimi mume wako mama Nyava nisemage amependeza Nyava. Wewe ndio mwambie amependeza.
Amina. Very good.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wanasema anapendeza, unapendeza, umeviona vinini alivyopendeza? Umeviona vinini alivyopendeza? Si ni pepo tu la uswizi linakusumbua?
Amen.
Pepo la utapeli wa waume za wenzako.
Amen.
Wengine wanasema maliza haraka, simalizi.
Amen.
Simalizi. Haleluya.
Amen.
Mpaka uje kwa Yesu leo mama.
Amen.
Ndoa yako haina amani kwa sababu Yesu hayupo. Tunashuhudia habari za ndoa zetu kwamba zina amani, Yesu ameingia ndani yetu.
Amina.
Asingeingia ndani yetu ndoa zingekuwa fukuru na pakara. Kabisa.
Amina.
Ingekuwa ngumi na mateke.
Yeah.
Sasa hivi hatupigani. Haleluya.
Amina.
Amen.
Ninasema kwa ajili ya utukufu wa Mungu, siifahamu ngumi ya mume wangu
Amina.
Amen.
kwa sababu ameokoka.
Yes.
Amen.
Asingeokoka kamanda yule, ningekula ngumi na mateke. Hey! Hey!
Amen.
Wababa!
Amen.
Amina.
Wababa wote mko sawa.
Amen.
Amina.
Hamtaki tuwakanyage kichwani.
Amina.
Nasema kunitawala mwanamke mimi. Kunitawala mwanamke mimi. Aha, sasa amekutawala huyo, mruhusu
Ndio.
Amina.
Anakuchiti hujajua. Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Yesu anabadilisha historia za maisha yako.
Amina.
Tushuhudie yapi wana wa Mungu? Ukianza kushuhudia wanakulani wote. Ukianza kushuhudia wana ushindi wote.
Ndio.
Kila mmoja na historia yake.
Ndio.
Ashukuriwe Yesu anayefuta dhambi zetu.
Amen.
Ashukuriwe anayefuta dhambi zetu.
Yes.
Usijihukumu mama, hata kama umewahi mchiti mume wako. Usijihukumu na baba. Wa baba na wenyewe ni wabaya kuliko wanavyofikiria. Wanatulia tafikiri hafanyi chochote. Ndio Biblia inasema wanakula, wanasema hatujakula. Anasema mama fulani, nilikuwa tu hapo Mbiza hapo chini hapo. Yaani nimekuletea kitenge, ujue kuna mambo ametoka kufanya wewe. Anasema tena mke wangu ni mzuri wewe. Ni mzuri. Kwa sababu shetani si amemjaza kiburi. Ni mzuri sana, anakusifia sifia, anakusifia sifia. Unasikia tukio kesho. Baba fulani walitaka wakati na mapanga. Alikuwa wapi? Alikuwa kwa mjane yule. Hey, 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 hey. Ungekuja kwa Yesu ungesema nitamuombea ataokoka.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tuliokoka tupigane vita vya mwilini. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho.
Yesu.
Tunakamata mwanaume tunasema Yesu.
Ndio.
Namleta baba Alex.
Ndio.
Baba Alex ni mlevi. Baba Alex ana wanawake watatu. Na mimi mke wake amenificha. Lakini nakuja kwako Bwana na garagara. Sasa hivi aokoke Yesu. Unakuta baba Alex anasema naenda kwa mchungaji Yoshua Bwana. Nikawatembelee. Anarudi anasema mimi nimeokoka Bwana.
Amen.
Mke wangu nimeokoka.
Yes. Ndio.
Ila niseme tu ukweli.
Ndio.
Kuna katoto nilizaa Mbalizi. Unasema huyo kuko, unasema tukalete hapa nyumbani. Ile ilikuwa mambo ya kale, sasa yamekuwa mapya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatusemi kwamba ukikaleta hapa nitakachoma moto. Hapana. Tunasema mlete ni mtoto wangu.
Amina.
Ili tena zamani za ujinga. Kana kuja pale na kenye kanacheza step kwa sababu dhambi mtoto hana. Asifiwe Yesu.
Yes.
Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu.
Haleluya.
Kana kuwa mama mchungaji.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanasema huyu mtu anafundisha nini? Tumeshuhudia na kuyaona. Yesu ya kale anayafuta. Anatazama mambo mapya mazuri.
Amen.
Kaka yangu, sijihukumu kwa dhambi ulizofanya. Badilisha maisha yako sasa. Badilisha maisha yako mama yangu. Badilisha wanawake wenzangu, badilisha maisha. Maisha haya ya kukaa utumwani ndio yako inasumbua kwa sababu Yesu hayupo. Mkaribishe Yesu atawale maisha yako. Mkaribishe Yesu mama. Mkaribishe Yesu baba yangu.
Yes.
Nimeongea habari za Isaya 4 ukasome.
Amina.
Na nimeongea habari za kumcha Bwana kuongeza siku za mtu.
Ndiyo. Amen.
Mithali 10:27.
Ndiyo.
Hatuna habari nyingine zaidi ya kusema habari njema ni za Asifiwe Mungu aliyetuangamiza.
Ndiyo. Yes. Amen.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi na vitu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuleta habari njema.
Amen.
Mama, baba, kijana.